Naam, mtazamaji na msikilizaji wa The Unique Facts Media, namaanisha UFM, karibu tena katika kipindi chako pendwa na bora kabisa, kipindi cha
SakuaSakua na UFM,
Naam, kama kawaida, jina langu naitwa John Aloni Shukuru kutokea hapa hapa The Unique Facts Media, kweli ya kipekee. Siko peke yangu, niko na mwakilishi kutokea katika kundi la
The Natural Golden Vocal.
Naam, huyu ndiye mwakilishi ambaye tunakuwa naye katika vipindi vya SakuaSakua na vipindi vingine ambapo tunakuwa tunamwalika hapa kwa ajili ya kushiriki nasi. Naam, bila kupoteza wakati nichukue nafasi hii sasa niweze kukukaribisha uweze kututambulishia SakuaSakua yetu ya leo inahusiana na nini ama nini tunakwenda kuzungumza katika siku ya leo.
Asante sana, asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji, nitakwenda sasa kuitambulisha mada yetu ya leo. Na kwanza nimefurahi kuwa pamoja nanyi tena katika kipindi hiki cha SakuaSakua na UFM. Mada yetu ya leo inasema neno la Mungu linapanda gharama siku hadi siku, mwaka hadi mwaka, siku hadi siku, mwaka hadi mwaka. Tutaenda kuthibitisha hilo ni kwa namna gani. Tutaenda kuthibitisha kwa kuangalia nini kimetokea katika ununuzi wa Biblia.
Asante.
Unapenda tuendelee?
Sawa, asante. Lakini kabla hatujaendelea, nikusihi tu kwamba ndugu mtazamaji, unaweza ukaendelea kutumia maoni mafupi hapa hapa katika ukurasa wetu wa The Unique Facts Media, kweli ya kipekee ama UFM. Unaweza kututumia ujumbe wako wa maandishi na wewe ukatutumia maoni yako ili kuweza kuwa moja kati ya mshiriki katika kipindi chetu hapa studio. Naam, karibu sasa tuweze kuendelea mbele na tuangalie Biblia zinapanda bei kwa namna gani.
Asante sana, asante sana mtazamaji na msikilizaji, hapa mbele yako ninayo Biblia hii hapa. Na hii Biblia ni Biblia kama Biblia nyingine, na nitakwenda sasa kusoma kwa wakati huo ilikuwa inauzwa shilingi ngapi, lakini pia ni mwaka gani. Na hii Biblia ilinunuliwa kwa T shillings 600, na hii ni mwaka 1994.
Asante.
Na unaweza kuona kabisa kwamba hiyo inaonekana ni gharama ndogo kwa sasa, lakini wakati huo ilikuwa ni gharama kubwa.
Kweli.
Mwaka 1994 T shillings 600 iliweza kununua Biblia kama hii. Ambatana nasi uweze kuthibitisha tena kuona je, Biblia inapanda gharama kwenye neno la Mungu au la. Tutaenda kuthibitisha hilo.
Naam, tumetazama 1994.
Endelea.
Unaweza kutuambia 2012 Biblia iliuzwaje?
Asante sana, asante sana mtazamaji na msikilizaji. Ninayo tena Biblia ambayo mwaka 2012 Biblia hii iliuzwa kwa gharama mbili tofauti. Gharama ya kwanza ilikuwa ni T shillings 18,000 na nyingine ilikuwa 18,500. Mwanzoni mwa mwaka na mwisho wa mwaka gharama ilikuwa hivyo, na ni Biblia kama Biblia nyingine. Utaendelea kulinganisha, je, kama Biblia gharama neno la Mungu inapanda au inapungua.
Ama inashuka? Naam.
Tunaendelea.
Asante. Unaweza ukaambia pia watazamaji 2017 Biblia iliuzwaje?
Asante sana, nitaenda pia kutazama mwaka 2017.
Ndio.
2017, mtazamaji na msikilizaji, Biblia kama Biblia nyingine hii hapa, lakini yenyewe ilinunuliwa kwa T shillings 24,000, mtazamaji na msikilizaji, ya 24,000.
Okay. Naam, okay. Mtazamaji na msikilizaji, unaweza kuona kwamba Biblia kuanzia 1994 mpaka sasa hivi 2017 Biblia iliendelea kupanda na haijashuka hata kidogo. Bado hatujamaliza. Nikukaribishe sasa uweze kutuambia 2018 Biblia iliuzwaje?
Asante sana, asante sana mtazamaji na msikilizaji, mwaka 2018 tulikuwa na gharama mbili tofauti. Biblia kama Biblia nyingine, lakini yenyewe ilinunuliwa shilingi 25,000 mwanzoni mwa mwaka, katikati ya mwaka, lakini pia mwishoni mwa mwaka ilinunuliwa 26,000. Biblia kama Biblia nyingine. Je, inapanda au inapungua? Tutaendelea kuthibitisha hilo.
Naam, karibu pia twende tukatazame sasa mwaka 2019 Biblia iliuzwaje?
Fuatana nasi. Asante sana, asante sana mtazamaji na msikilizaji. Ninayo hapa Biblia ambayo inathibitisha hilo kwamba 2019 Biblia kama Biblia nyingine hii hapa, na yenyewe ilinunuliwa kwa gharama ya 25,000. Elfu ngapi? 25,000. Tunaendelea kuthibitisha hilo. Biblia, neno la Mungu, inapanda gharama kila siku.
Asante. Naam, lakini pia unaweza kutuambia mwaka huo huo 2019 Biblia iliuzwa kwa kiasi gani?
Mwishoni mwa mwaka Biblia kama hii hii uliyoiona iliuzwa 26,000 mwishoni mwa mwaka 2019.
Okay, naam, ndugu mtazamaji na msikilizaji, Biblia zinaendelea kupanda bei kadri siku zinavyozidi kwenda. Hakuna mwaka ambao tumeutazama hapa labda kusema kwamba ilikuwa ni elfu mbili na Labda tuchukulie 2018 iliuzwa 18,000 labda na 500, afu ikashuka 2019 ikauzwa 18,000 ama 17,000, bali imeendelea kupanda viwango hadi viwango. Twende tukautazame mwaka 2021.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji. Nitaenda kuthibitisha hilo pia kwamba Biblia kama Biblia nyingine hii hapa ambayo mwaka 2021 mwanzoni mwa mwaka imeuzwa 26,000. Biblia hii hapa nathibitisha imenunuliwa 26,000. Biblia kama Biblia nyingine.
Okay.
Yeah.
Lakini pia katika mwaka huo huo 21.
2021 pia tumepata Biblia ambayo yenyewe gharama yake ilikuwa ni 30,000 ambayo ni Biblia hii hapa. Tutaangalia aina tofauti tofauti za Biblia na baadaye tutaongea kidogo kwa nini Biblia ziko za aina nyingi tofauti tofauti.
Okay. Baada ya kutazama bei zote hizo, twende tukaishie sasa kwenye mwaka 2023 ambapo tuone napo pia uweze kutuambia kwamba 2023 Biblia iliuzwaje ama ulinunua kwa bei gani?
Asante sana. Mwaka 2023 Biblia kama hii hii zimenunuliwa kwa shilingi 34,500 mbili.
Asante.
2023, 34,500.
Naam, mtazamaji na msikilizaji anaweza akawa anajiuliza Biblia zote hizi umegharamia, umeweza kugharamia, anaweza akawa anajiuliza hakuna Biblia ulizoweza kupewa free of charge?
Nitaenda kusemea hilo kwa sababu hizi ambazo umeona zina gharama, kuna ambazo nazitumia na kuna ambazo zinaenda kwa wahitaji ambao wanakubali tujifunze neno la Mungu pamoja na tunawapa, wanachukua, lakini wengine wanakataa. Ambazo wengine mabinti wawili wamekataa Biblia neno la Mungu, lakini baadaye naendelea kuongea nao kama wanaweza kuja kuzichukua kwa sababu ni zawadi yao, inabidi waje wachukue. Lakini pia na mimi pia huwa nina watu ambao wamenisaidia Biblia katika maisha yangu, ambapo nimewahi kupata gharama, nimewahi kupata Biblia free of charge ambazo pia nitaenda kuzisemea hizo ambazo ni hizi hapa. Lakini lengo langu sio kukuonyesha Biblia ambazo zimegawiwa kwa bure au Biblia ambazo zimenunuliwa, lakini lengo letu ni kuthibitisha kwamba neno la Mungu linapanda gharama. Na hapa mbele yenu ninayo Biblia hii hapa ambayo ni free of charge ambayo nilipewa mwaka 2008 na yenyewe ilikuwa ni free of charge. Ni Biblia, I mean, whole Bible is my English Bible. I love it. Nyingine tena ambayo ni whole Bible ambayo ni from the Glad Tidings ambayo yenyewe nayo ni free of charge. This was in 1999. Free of charge and it's whole Bible.
Okay.
Ninaendelea pia. Hii hapa na mwingine naye amenipatia hii hapa na yenyewe ni free of charge na hii ilikuwa 2009. Ninaendelea. Hii hapa sitaisemea kwa sababu ni Agano Jipya peke yake, na lengo letu ni kukwambia kwamba Biblia ni Agano Jipya na Agano la Kale kwa ujumla ni Biblia iliyokamilika. Gharama zote tunazozisema hizo ni kwa Biblia iliyokamilika, Agano Jipya na Agano la Kale, ambako ndio ukisoma unapata kitu kamili na sio nusu Biblia. Na sasa nitaenda kusoma baadhi ya mafungu machache kwa ajili ya kuthibitisha kwamba neno la Mungu linapanda na ni kwa nini linapanda. Lakini pia lazima linapanda na ni kwa nini linapanda. Lakini pia lazima tuangalie neno la Mungu lina nini, kwa nini tulisome neno la Mungu. Na nitaenda pia kusoma, nitasoma kwanza kutoka katika kitabu cha
Okay.
Amosi 8 mstari wa 11 na 12. Nayo inasema, nitasoma, inasema mstari wa 11 inasema, angalia,siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaakatikanchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ni ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Kuna njaa inakuja, njaa ya kukosa maneno ya Bwana kuyasikia.
Okay.
Nao watatanga-tanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana, wasilione. Natamani kurudia tena.
Sawa sawa, karibu.
Mstari wa 11 unasema hivi: angalia,siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaakatikanchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatanga-tanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana, wasilione. Kutokana na hilo tu inatuthibitishia kwamba neno la Mungu Kosekana hapo baadaye. Kama una Biblia yako, soma Biblia, tunza Biblia, lakini pia kwa nini tuitunze Biblia?
Mm. Mm.
Na nitapenda pia kusoma kidogo tu kutoka katika kitabu cha Zaburi. Kutoka katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 105, Zaburi 119 mstari wa 105. Inasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Ni kwa nini basi tuhangaike kulitunza neno la Bwana? Ni kwa nini basi tuhangaike kulisoma neno la Bwana? Ni kwa sababu neno la Bwana ni taa na ni mwanga. Lakini pia ipo siku njaa inakuja ambapo tutakosa neno la Mungu, tutakosa, tutalitafuta, haitapatikana. Tunza neno lako, weka akiba.
Mm.
Kilisoma neno, shika neno, ishi neno. Ni akiba, ni kwa ajili ya faida ya baadaye. Mtazamaji na msikilizaji, mpaka hapo naamini utakuwa ulikuwa pamoja nasi. Na kwa kuangalia tu gharama ya juu zaidi ambayo niliyoiangalia ni 34,500 kwa Biblia moja ambayo ni mwaka 2023, mwaka jana tu.
Naam, naam. Mm. Na 500 ya. Okay.
Lakini tulianza na T-shillings 600 kwa wale ambao wamebahatika kuona baadhi ya gharama kwa Biblia kwa njia hiyo. Lakini kithibitisho ni kwamba neno la Mungu linapanda gharama mwaka hadi mwaka, siku hadi siku. Lakini Biblia inathibitisha kwamba iko njaa inakuja ya kulitafuta neno la Mungu ambapo watu tutatangatanga na tutaliona. Tunza neno lako, soma Biblia yako, weka akiba, lakini tu ni kwa ajili ya kukusaidia, kwa maana ni taa na ni mwanga. Asante sana, labda kama utakuwa na la ziada utawaambia watazamaji na wasikilizaji.
Asante. Okay, naam ndugu mtazamaji na msikilizaji wa The Unique Facts Media, leo tulikuwa tunaangalia kupanda kwa neno la Mungu, na kuna siku Biblia kama ilivyosema neno la Mungu litakuja kuwa adimu na litakosekana. Hivyo basi lisome neno na uliweke kichwani, uwe nalo kichwani, ili siku likipotea katika mazingira ya kushikika, namaanisha kwa mfano kama Biblia kupotea, utabakia nalo kichwani na litakuendelea kukuongezea maarifa na kuyaishi maneno ya Mungu. Na mpaka kufikia hapo sasa, nafikiri kama unalokumalizia ndio.
Yeah. Tutakuwa tuna ziada, isipokuwa tu nitawaambia kwamba ziko Biblia ambazo zingine ziko mtandaoni.
Mm.
Watu wanasema kwamba ni Biblia, ni Biblia, lakini Biblia itabaki kuwa Biblia na simu itabaki kuwa simu. Endapo itatokea shida kwenye mambo ya Biblia zilizoko kwenye simu, sisi hatuko na wajibu huo, lakini tunza neno, soma neno, baki na Biblia yako, hakikisha unaisoma, maana ndiyo taa yako. Asante sana kwa kutusikiliza, na mpaka hapo tutakuwa hatuna la ziada. Kwa pamoja tunasema UFM bila hiana, kiganjani mwako tunakufikia.
Mm. UFM bila hiana, kiganjani mwako tunakufikia.
Mpaka wakati mwingine.
Bye bye.